Unazingatia sana mavazi kabla ya kutoka, eh?
Mtu unavyoona, lakini mimi ni kawaida, yani nachukua najiangalia kwenye kioo kama niko sawa natoka, kwa sababu ni kitu ambacho kipo kwenye damu.
Okay. Richard ananiambia kuwa ni mmoja wa watu ambao anakushauri sana kabla ya kutoka nyumbani mavazi yako. Kama hajapenda kitu anasema hapana, hilo vua baby, vaa lingine. Ni kweli?
Yeye pia ni mtu wa fashion, kwa hiyo tunashirikiana na hilo, lakini mara nyingi inakuwa niko okay.
Okay. Anyways, siku kadhaa nyuma uliposti ua jeusi afu hakuandika kitu chochote, watu wakawa wanauliza WhatsApp kuna kitu gani ambacho kimetokea? Maybe unaweza kuongelea hii.
Actually ua jeusi mimi ninavyolichukulia kama napambia tu Instagram yangu, lakini naona imekuwa tofauti sana. Yani watu wanasema kwamba sijui maana yake ni mbaya au vipi. Nitagoogle kuangalia ina ubaya gani ili nijue nitaacha kuposti au nitaendelea, lakini sidhani kama nilipofikia mimi na umri wangu naweza kuposti ua jeusi kwa ajili ya kulalamika mapenzi. Hapana, nishavuka huko.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi haujafika kwenye level hiyo ya kulalamika mapenzi, umeshavuka kabisa.
Nishavuka huko.
Okay.
Yani sasa hivi yani hata mwanangu akija akikua akiangalia naambia mwanangu hii kabla hujazaliwa. Ila nilivyokuzaa niliacha hivyo, you know? Kwa hiyo siwezi kulalamika mapenzi kwenye Instagram.
Okay. Ilishafika time labda ukajutia kwa vile ambavyo ulivifanya nyuma, kwa sababu vitu ambavyo vinapostiwa kwenye mitandao huwa vinaishi, si unajua vile havifutiki. Ushakujutia labda mara tu baada ya kuona mtoto wako kuwa mwanangu nitamjibu nini labda kwa hiki ambacho nilikifanya nyuma?
Yeah, kujuta kupo lakini hakuumizi. Kwa sababu pia nilivyokuwa nafanya ilikuwa labda niko kwenye situation ya raha. Kwa hiyo kuna vya kujuta vya kutokuumiza na vya kujuta unaumia. Kwa hiyo vimeshapita.
Tangu umekuwa mama, ni vitu gani ambavyo vimebadilika kwenye maisha yako?
Ratiba tu. Hamna kilichobadilika zaidi ya ratiba. Yaani ratiba, kwa sababu mtoto anakupangia ratiba. Mtoto anakupangia kuishi. Yeah.
Ni vitu gani, okay, ni vitu gani vipi ambavyo umevi experience since umekuwa mama?
Vitu ambavyo nime experience ni umakini. Ukiwa na mtoto mdogo lazima uwe makini, uwe na muda. Kuna muda sababu lazima mtoto aoge, anyonye, umwattend, umwangalie sio kama kakojoa, sababu asemi. Kwa hiyo kuna vitu vingi mtu una umakini, nafikiri ndo kwa ujumla ni umakini.
Wewe ni mtu maarufu na of course kila mtu anakujua, na watu maarufu mmekuwa mkijajiwa sana kwa vile ambavyo mnavifanya, aidha kiwe kizuri au kibaya. How do you feel kuona mtu anamsema mtoto wako hasa kwenye mitandao ya kijamii? Na how do you deal with them?
Sijai kutoa hiyo nafasi, lakini endapo mtoto wangu labda nianze kumuonyesha afu ukamsema kwa namna yoyote ile, nitadili na wewe. Yaani sitoweza kuongea. Unajua cha kuongea, unajua kidaga nguvu, eh? Nitafanya. Alafu nikishafanya ndo utaniuliza kwa nini nimefanya. Yeah.
Tunaona mfano mzuri kwa Irene Uwoya, ni mama na ana mtoto, na of course watu wamekuwa wakimuongelea sana mtoto wake, jinsi ambavyo anamlea, wengine wakimuelekeza jinsi ya kumlea, although yeye ndo mama. Hivi ikitokea mtu anakuelekeza jinsi ya kumlea pia mtoto wako kwenye mitandao au hata kama anakujua au mnajuana, unadili naye vipi naye?
Wapumbavu tu, hawajui uchungu. Wangejua uchungu wa mtoto, wasingesubutu kublame mtoto wa mtu wala kumfundisha mtu kumlea mwanae. Hujui mtu anavyomlea mtoto wake, labda vile ndo anafurahia, anafuta machungu yake. Sometimes unakumbuka mtu yuko ni single mother. Hujui akimlea vile ndo anapata faraja kwamba yo na feel hivi, labda mtoto wangu ndo anafurahi, anafanya nini. Kwa hiyo mimi naonaga ni wapumbavu tu. Yeah, na hicho kitu wanakifanya, yani wanafanya yani mimi tu asisubutu kwa kweli.
Okay, ni vitu gani ambavyo hauvifanyi kabisa siku hizi tangu umekuwa mama?
Vingi kabla hata sijawa mama, nafikiri miaka 2 ambayo nilikuwa najiandaa na sasa kwamba nataka kuwa mama, ila nilikuwa bado sijapata mtu sahihi. Nilipopata mtu sahihi ndo ikazidi. Kwa hiyo vitu vingi sana nimekuwa tofauti.
Okay.
Unawapiga sana mikwala watu kwenye mitandao, hasa watoto wa kike, kwa wale ambao wana DM
Mimi sina mikwara. Mi sinaga mikwara. Neno mkwara, mi niko kweli yani.
Yaani unamaliza.
Yaani sina mkwara.
Rich
Sijawahi kuwa na mkwara.
anaambia waga unakuta message DM za wadada kwenye DM yake na nini?
Sasa tatizo la sisi, yani kama Rich ana password zangu, mi na password zake, alafu kuingiliana sana kwenye mambo ya simu, hatuna hizo tabia. Yeah.
Password, kila mtu ana password ya mwenzake.
Yeah, mi simu yangu kwanza zile pale, anayo simu yangu. Mi sina simu hapa, ana simu zangu pale. Kwa hiyo vitu vya hivyo madm madm manini manini, alafu ni vitu ambavyo sidhani kama vinatija sana, kwa sababu mtu ambao uko machua, ukiwa unafuatilia sana vitu vya mtu wako, ni labda unataka kumwacha. Sasa nikifuatilia nikakutana na jambo huko zito, kwa sababu kama namuamini namuamini sana, alafu nifuatilie nikutane na jambo lolote baya, inakuwa sio.
Ukiposti picha kwenye mitandao ya kijamii ukiwa na shemeji yetu, kuna zile comment huwa wanazionaga, wataachana tu. Hivi wewe unazireply vipi wewe?
Zile ni lazima kuzipata. Yeah, kwa sababu kila mmoja ana mtazamo wake na kutokana na labda wanajua nyuma, labda hii ulishakuwa na mtu kaachana naye au hivi na hivi, kwa hiyo wanakuwa na ile imagination kwamba wao wameachana bwana, wataachana, you know hivyo. Lakini mi naona kawaida tu nakutana nazo afu na enjoy. Sometimes nakaa nasoma comments zangu. Yeah.
Wanasema adui wa kwanza ni mtu wako wa karibu, rafiki labda. How do you deal na rafiki ambaye ni adui kwako, snitch?
Yani sijawahi kutoa nafasi ya kuwa na adui anisogelee. Yani mpaka ufikie kiwango cha adui, tayari siku nyingi ushakuwa mbali na mimi. Yeah, kwa sababu tayari mimi ni master, yani na uwezo wa kujua kama wewe feki, unakaa pembeni. Yeah.
Na unamchana kabisa, wewe fake yule.
Kabisa sinaga vitu kuweka, kujiwekea, kujipindika mavitu. Mimi niko nimenyooka kwamba black and white basi tunaelewana, lakini vitu vya kujaza jaza moyoni sijawahi.
Okay, mimi nikushukuru kwa time yako.